Uwanja wa shule ya sekondari Maiwa imetamatika mechi ya kirafiki kati ya timu ya Maiwa Sekondari Girls dhidi ya timu ya Nyangao Girls, na mchezo umemalizika kwa magoli 2-0 kwa kikosi cha Nyangao Girls kuibuka na ushindi wa magoli 2. Hapa uwanjani niko na makapteni wa timu zote mbili, tukianza na kapteni wa timu ya Maiwa Sekondari. Mambo vipi madam?
Poa, za kwako?
Salama, uko vizuri eh?
Niko vizuri kabisa.
Majina yako nani?
Kwa majina naitwa Maria Geoffrey George, nasoma form 6 PCM.
Naam, shukrani sana. Mmepoteza kwa magoli 2-0. Mechi ya kwanza kule Nyangao mlikuja mkawafunga goli 1. Kipi hasa kimebadilika mechi iliyopita na mpaka leo hii kupoteza kwenye uwanja wenu wa nyumbani?
Kwanza kabisa katika mpira unajua kuna matukio matatu. Kwa hiyo sisi kwa matukio tuliyopata tunamshukuru sana Mungu, japokuwa kule sisi tuliwafunga huku wamekuja kulipiza. Hii pia inatokana kuna baadhi ya wachezaji wetu muhimu wametoka kidogo nje ya shule. Kwa hiyo hawa waliokuwepo ni wachezaji pia, lakini sio wale tegemezi. Wale tegemezi wengi sana wametoka nje ya shule, lakini pia tunamshukuru Mungu tumecheza, tumefunga hizo mbili, pia sio mbaya.
Umepokeaje kitendo cha mwalimu kuruhusu kucheza mechi za kirafiki tena zenye mwingiliano na watu kutokea uraiani?
Yani pia tumefurahi, maana yake pia tunapata experience, kwa sababu sisi wenyewe ukiangalia sisi wadogo wengi tunasoma, alafu hao wenzetu wakubwa. Kwa hiyo kutokana hapa kwanza tunajuana hivyo, tunajuana na watu wengi, tunafahamiana, alafu pia tunapata experience kama hivyo, wamecheza vizuri, tumejuana nao hivyo, yani tumefurahi sana na tunawakaribisha tena waje kabisa, yani tutawapokea hata wakitaka kesho, siku yoyote waje.
Asante sana, shukrani sana, maandalizi mema.
Haya, asante.
Naam, shukrani sana. Tupige story pia na captain wa kocha cha Nyangao Girls. Mambo vipi madam?
Poa, vipi?
Salama, majina yako?
Kwa majina naitwa Nasra Mohamed kutoka Nyangao Queens.
Ndio. Shukrani sana. Mmefanikiwa leo kushinda kwenye uwanja wa ugenini. Mechi iliyopita kule Nyangao mlifungwa goli 1 dhidi ya timu ya Maiwa Sekondari. Leo mmefanikiwa. Kipi hasa mmebadilika nyinyi kama wachezaji?
Na imani tumebadilika kiasi kikubwa sana, maana mwanzo tumegundua makosa yetu yako wapi, na sasa hivi tumeongeza juhudi na imani kwa mechi ambazo zinazokuja tutafanya zaidi ya hapa.
Unawaambiaje mashabiki wa Nyangao Girls?
Anawaambia kwamba wafurahie jamani, sasa hivi Nyangao Girls au Nyangao Queens tuko mbele na tunaendelea na mpira na tunaendelea na mazoezi jamani, watunge mkono.
Asante sana, shukrani.